Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Salaf walikuwa wakiulizana ikiingia usiku wa Idi, laita shari man almaqbulu fanuhannih wa man almardudu fanuazzih. Yani wakitamani kuulizana ni nani ambaye kwamba amekubaliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, amali zake, qiyam, siyam, amali zote alizofanya, tilawatul Quran, nani alikubaliwa ndio tumpongeze, na ni nani ambaye kwamba ameregeshwa hakukubaliwa tuweze kumpatia taazia. Mtamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote tuwe ni katika wale ambao kwamba wametakabaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wale ambao kwamba wameweza kupata Lailatul Qadr ndani yake. Ahibati fillah, leo katika siku ya furaha, siku ya Eid, dini yetu kwa upangilio wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kwamba ni dini ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewachagulia wanadamu ambao kwamba yeye ndo amewaumba, anajua jambo gani linaswilihi kwa mwanadamu na ni jambo gani lisosilihi kwa mwanadamu, akatupangia sisi kama Waislamu furaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama siku ya Eid, Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu wa ardah ameingia nyumbani kwa Sayyidatina Aisha radhiallahu anha wa ardaha, akakuta kuna vijakazi wawili wanaimba, wanatoa mashairi ya Ansar. Sayyidina Abubakar alipoingia akaanza kuwakemea na kuambia nyamazeni, amizmarun anda rasulillah, yani tunaimba tena katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia la la la, taratibu, leo ni siku ya Idi, wao wana Idi na sisi tuko na Idi yetu. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba sheria yetu katika shaira na picha za kuonesha utukufu wa dini yetu ni kwamba mtu anapata thawabu kwa kufurahi, mtu anapata thawabu kwa kusmile, mtu anapata thawabu kwa kuingiliwa na furaha katika siku ya Idi. Kama vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama alikuja akawaona mahabasha siku ya Idi wanacheza na mikuki na mengineo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama akamuita Sayyidatina Aisha radhiallahu anha wardaha. Na hii inatupatia funzo kwamba sisi siku ya Idi kwanza tunatakiwa tuoneshe furaha, pili furaha ile isiwe kwetu sisi peke yetu, iwafinike familia yetu yote, wake zetu, watoto wetu, the whole family, ikuwe ndani yake kuna hisia ya furaha ndani yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowaona wale mahabasha wanacheza, hakutaka kufurahi peke yake, kuenjoy kuangalia peke yake, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuita Sayyidatina Aisha, akamwambia njoo, wataka kuangalia? Sayyidatina Aisha akamwambia naam. Akaja Sayyidatina Aisha sema, nikasimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaeka bega langu kwa bega lake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani hii ndio picha ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisha anasema nikaeka bega langu karibu na bega lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimtegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikawa natazama vipi mahabasha wanacheza msikitini, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohisi kwamba tayari nimeshiba, akaniuliza hasbuk, umetosheka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka. Hii inaonyesha kwamba siku ya Eid lazima tuwe na fungo na familia yetu. Jambo la tatu ambalo kwamba nataka kujitanabahisha na nafsi yangu na wewe mtazamaji ni kwamba hii siku ya Eid ni siku ya kuwafurahisha wale wasiojiweza. Kama vile wewe wataka kuwa na furaha katika siku kama hii, jaribu tie furaha katika familia ambazo kwamba zisojiweza. Jambo la nne ambalo kwamba nitapenda kuhimiza nafsi yangu na wewe mtazamaji mwenzangu kwamba sisi kama wanaume nyumbani tutakiwa tuwashukuru wale ambao kwamba waliotuandalia Ramadhani, wake zetu, mama zetu, dada zetu. Hawa ni viumbe katika maisha yetu muhimu sana, na hakuna jambo zuri kama kumfurahisha yule ambaye kwamba alikufanyia yote yale kwa kauli nzuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alituhimiza kumtabasamia mtu, alituhimiza kumwambia mtu alkalimatu tayyibatu sadaqa, yani sadaka chache ambazo unaweza kutoa kuwapatia wao ni kuambia maneno mazuri, kuambia asante, kuambia shukran. Ikiwa Mungu akufungulia milango ya kheri, angalau je kikombe gharama hata kama ni Kidogo, gramu 10, gramu 5, gramu 1, gramu 2, kila mmoja kwa istitaa yake, amzawidi mke wake, mamake, dadake, yule aliyokwamba alikuwa na fungu kubwa katika kuifanisha Ramadhani yake. Alikuwa akisimama mchana mzima akipika futari Ramadhani, akiamka usiku kwa ajili yako kukuandalia suhur, akinyamazisha watoto asubuhi unapolala, usipigiwe fujo, upate usingizi mzuri. Haya yote waliotufanyia wake zetu, mama zetu na dada zetu, mimi kama Hamza natoa shukrani kwa wote, na mimi naomba wewe unanitazama kama mwanamume utoe shukrani kwa wote na ujaribu kuwazawidi chochote kile ambacho kwamba utaweza kuwazawidi nacho. Na nawatakia nyote Eid Mubarak wa kullu amin wa antum bikhair.